Tayari mechi tano za kwanza zimekamilika, lakini huu ni ushindi wako wa kwanza nyumbani. Haujapoteza mchezo wowote mwalimu. Tathmini yako kwenye kile ambacho umekiona kwenye mechi tano, namna ambavyo umecheza na kileo, kinakuridhisha?
Yeah, inaniridhisha kwa maana ya progress ya timu, lakini bado nafikiri kuna improvement inahitajika kikosini. Sio kwamba tuko vizuri hivyo, bado kuna improvement inahitajika kikosini. Unajua tuko na wachezaji ambao ni wazuri. Wachezaji wenye profile kubwa kwa maana ya kina Mwiru, kwa maana ya kina Vitalis na wengine. So wanapaswa maybe tuendelee kuimprove kwenye timu, lakini ninachofikiri ni kwamba so far tuko kwenye right way kwa maana ya namna ambavyo tunazi approach mechi zetu, kwa namna ambavyo tunavyoshinda. Yaani mimi huwa nakazania ni ushindi wa aina gani. Kwa hiyo aina ya ushindi ambao tunaupata kwenye ligi hii na hizo point 9 tulizonazo, unaweza kuona kwamba ni ushindi ambao ni clear, ni ushindi ambao ni timu inajijenga siku hadi siku.
Licha kwamba umefanya mabadiliko mengi sana, maeneo mengi umejaribu kubadilisha wachezaji wengine wapya wakipata nafasi ya kucheza, lakini mwalimu umepata matokeo kwa maana ya kuondoka na alama zote tatu. Hii ni kutuonyesha jeuri ya upana wa kikosi ulichokuwa nacho mwalimu hii leo.
Nimekuwa nikitrain na kuaminisha wachezaji kwamba kila mmoja ana nafasi ya kucheza, na ni kwamba wachezaji wanaingia kwenye philosophy ambayo tunacheza. Tunapokuwa kwenye viwanja vya mazoezi, maana yake kunakuwa na team A na team B, lakini mwisho wa siku unazibalance timu zile ili kusudi kila mmoja aone kwamba ana nafasi ya kutumika kwenye system ambayo tuko nayo. So inapokuja timu tunaona kabisa timu hii inamhitaji mtu fulani, basi tunatengeneza mpango kazi wa mechi hiyo na wachezaji wanaingia. Lakini hii pia inatengeneza ushindani kwenye kikosi, kwa sababu wachezaji wanapoona kwamba kumbe kuna nafasi ya kupata kwa mwalimu, kumbe mwalimu hajaegemea kwa mtu fulani, maana yake kunatengeneza ushindani ambao ni mzuri, na kwangu mimi inanipa nafasi kwa sababu ninahitaji kuwa na kikosi cha wachezaji wasiopungua 20 ambao washindani wa juu sana. Na hata inapotokea hata majeruhi, ina maana kwamba hata mtu anayeingia anacheza vile vile, kitu ambacho ni kizuri.
Kwa sababu umegusia majeruhi, pengine kwa taarifa ya awali kabisa, vipi kuhusiana na majeruhi ambayo ameyapata, majeraha ambayo ameyapata Kitanta Bui?
Ni minor injury, sio serious injury kwa sababu ni maumivu ya mgongo. Nafikiri issue ya kwanza alipata baada ya kuwa amesukumwa. Kwa hiyo nafikiri yeye pamoja na wenzake tutajaribu kuangalia mpaka Jumatatu, madaktari watapitia, lakini ninavyoona sio serious injury kiasi kwamba anaweza akarejea kwa hizo mechi zinazofuata. Na bahati nzuri hatuna safari hapa, tuongezea fatiki, tutakuwa tutarecover vizuri tu.
Haya, hongera sana mwalimu. Kila laheri.
Asante.
Haya, kocha Amani
Championship League 2024 2025.